Ili jumba lote unataka kuniambia ni la kwenu? Yaani hapa ndo nyumbani kwenu? Jamani, kumbe mnakaa sehemu nzuri. Mimi ulivyoniambia Marekani vijijini, nikajua basi itakuwa Marekani pachafu pachafu. Kumbe Marekani penyewe. Hii amazing jamani.
Ndiyo, hapa ndiyo nyumbani. Ingawaje kwenye hii nyumba tunaishi kwa masharti sana, na nitakupa taratibu zote kuhusu nyumba hii, kwa sababu kuna vitu ukifanya wazazi wangu hawavipendi. Hivyo nitakupa baadhi ya maelekezo, nini unatakiwa kufanya na nini usifanye ukiwa kwenye nyumba hii.
Sawa, mimi nitasikiliza maelekezo yako. Lakini mbona jumba lipo kimya kweli kweli? Linaonekana halina mtu. Halafu mwili unasisimka huo. Yaani kama nahisi mambo tofauti tofauti. Au wewe unaonaje mwenzangu?
Unajisikiaje kwani?
Mimi nilisikiaga kuwa Marekani kuna baridi. Sasa mbona humu tumeingia kuna joto kweli kweli? Yaani hadi najihisi kusweetheart. Najihisi kusweat. Mwili unataka kutoa jasho, jasho kali. Nitaenda kwa wako jamani, kuwapa lifanye yake. Mtu wenyewe nimevaa nguo ya wazi.
Mwantumu, ni kweli sasa hivi niko serious kabisa. Nataka kuachana na mama Chaupele. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu anaenda kinyume nami. Nimemzuia kwenda duniani, lakini yeye badala yake kila siku anatoroka huku na kwenda duniani kufanya vurugu. Mimi jambo hilo sikubaliani nalo, na mtu asiyekusikiliza inamaanisha hakuheshimu. Mwantumu, najua unanipenda sana na mimi nakupenda. Kwa ufupi wake ni kwamba tunapendana. Achana na mama Chaupele, mimi nitajua namna gani ya kumtuliza na kumkabili ili mradi mapenzi yetu yaendelee.
Hapana mwenzangu, tuachane tu. Mume wa mtu sumu. Hujasikia ule wimbo, mume wa mtu tu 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 sumu? Ndo wewe sasa, mimi nikulambe na maziwa. Naomba tuachane, endelea na mke wako. Sitaki vurugu mechi jamani mwenzenu. Yalonitokeaga huko nilikotoka yananitosha, yananitosha. Kwani wewe unajua kifo changu kilisababishwa na nini? Mwenzako nimepitia mengi, naomba niache nipumzike.
Mwantumu, tafadhali usinitese na huba lako. Mwenzako sili chakula kikapita, silali usingizi nikapata. Tafadhali nakuomba, kubali unipe nafasi. Naishi katika wakati mgumu sana kwa kulikosa penzi lako. Wewe ni mwanamke unayenifaa. Nionee huruma, wala unipate kula chakula. Nina siku ya 7 leo, chakula hakipiti kabisa.
Yaani kwa vyakula tunavyokula huku bado natajipe mawazo visipite shingoni, utakuwa hauna njaa. Mtu maisha ya huku hatupiki. Ukiagiza kitu kwa kusema kinakuja. Kwa mfano pata nseme tokea biriani kuku linakuja. Yaani nijipe mawazo, stress za mapenzi, niache kujilia chakula kikapita nkashiba.
Wewe wasema tu Mwantumu, hujawahi kupenda wala hujui maumivu ya mapenzi. Mapenzi yanauma. Muulize aliyebanwa na mlango, atakwambia inauma. Lakini muulize tena kama alishawahi kuumizwa na mapenzi, atakwambia inauma zaidi. Usinifanyie hivyo, unaniumiza. Mama Chaupele muda wake umeshaisha kwangu, na wala sina hitaji naye mimi, simtaki tena.
Basi ngoja nikafikirie, ila naomba jambo hili liendelee kuwa siri baina yangu na wewe.
Sitaki mahusiano yetu yawe wazi. Yaani ikitokea amejua hata mtu mmoja, mimi na wewe tunaachana. Kama unataka tuendelee mimi na wewe, hakikisha unakuwa na siri. Mtoto wa kiume kifua, sio uko na mimi tena ndio kila mtu anajua. Sipendi.
Wow, mpenzi, hapo sasa umenikuna. Umenikuna palipokuwa na mwasho. Umenifurahisha sana. Hey, sasa ili nijiridhishe, naomba kidogo tufanye mkumbato. Mkumbato wa kuleta joto.
Mimi nimekuelewa. Hata hivyo, hili jumba ni kubwa mno. Siwezi kukumbuka hata vichochoro na milango. Kwa hiyo kwenye iko chumba ulichosema nisiingie wala siingii. Lakini hata hivyo, kwa nini unizuie kuingia kwenye chumba kimoja? Kwani kuna nini kwenye iko chumba kwa mfano?
Hiko ni chumba maalum. Hata mimi sijui kuna nini. Ila baba yangu alinipa onyo la kuto kuingia kwenye hiko chumba. Na mimi nilitekeleza. Sijawahi kabisa kuingia humo. Ndio maana nakusihi na wewe usije kujaribu.
Sawa, mimi nimekuelewa, wala sintoingia kwenye iko chumba ulichoniambia.
Vizuri. Basi unaweza kujipumzisha. Kwa maana kwa sasa niko mwenyewe nyumbani. Wazazi wangu walinijulisha kuwa wapo safarini kikazi. Maana nilikwambia kuwa nimeshawataarifu kuwa nakuleta. Maana yake wanajua nawaletea mkwe wao. I see. Wamefurahi sana na walitamani sana wakuone. Ila ndio hivyo tena majukumu.
Jamani, na mimi nina kismati. Yaani wakwe wamenikubali kabla hawajaniona. Mambo ya nyota, miksa kubonyeza leli. Hapo ndipo ilipo tofauti ya Marekani na Afrika. Nakwambia kuna kipindi nilikuwa na bwanangu fulani, nilikuwa nampenda hatari. Ah, samahani, usisikie wivu, mambo ya background tu jamani. Basi huyo bwana tulitaka kuoana, tukaenda kwao. He, wazazi wake si wakanikataa. Eti wanasema sina maadili. Watu tulipendana wenyewe, wao wakatujazia nzi. Nakwambia tumeachana.